Mtazamaji, naitwa Benson Mwanza na ni wakati wa neno la himizo, na ili kuweza kupata hili neno la himizo kila wakati tunapolipokea ndani ya kipindi cha Mavuno, ni vema na hata zaidi subscribe kwenye YouTube channel yangu Benson Mwanza, na kila wakati napoweka video na pia napoweka hili neno la himizo itakuwa inakunotify na kisha unaweza kulitazama. Kama umelikosa pale kwenye kipindi cha Mavuno, basi hii ni kwa faida yako, maana unaweza ukisikiliza ama unaweza ukasikiliza hili neno la mavuno kwa wakati wowote popote pale ulipo, ili mradi tu umesubscribe to YouTube channel yangu Benson Mwanza. Moja kwa moja tuweze kwenda katika neno la himizo jioni ya leo. Neno la himizo jioni ya leo, msikilizaji, nasoma katika kitabu cha Zakaria sura ni ya 4 mstari wa 6. Akajibu akaniambia akisema, ili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli, kusema si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Msikilizaji, jioni ya leo nataka kuzungumzia funguo ya ushindi wako, yaani mambo yote unayoyafanya ni ufanye nini ama uruhusu nini, na ili yawe mambo ya kufaulu, mambo ya ushindi. Chochote kile unachokifanya ukitaka kufaulu kunao siri, na leo nataka kuzungumza kuhusiana na huo ufunguo. Na pale tunaposoma unaona anaambiwa, akajibu akanambia akisema, ili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabel, kusema si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Pia unaposoma Waefeso 5 mstari wa 18 19 yasema, tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu. Msikilizaji, nyakati nyingi katika haya maisha kuna mambo na ambayo tumejaribu na yakatulemea. Kuna mambo na ambayo tumejaribu kwa nguvu zetu, tumejaribu kwa uweza wetu na yakatulemea. Na unaposoma ule mstari wa kwanza pale, anasema ni neno kwa Zerubabel, kusema si kwa uwezo, yani si kwa uwezo wa huyu Zerubabel, si kwa uwezo wako wewe msikilizaji, wala si kwa nguvu zako, bali anasema hivi, ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Roho yangu hapa ni Roho Mtakatifu wake Mwenyezi Mungu. Na ndiposa Paulo anaelewa hili, anasema ya kwamba nyakati nyingine utasema ni lazima nionje kidogo ili nipate nguvu za kufanya kazi. Ndio sababu Waefeso anasema hivi, tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe na Roho Mtakatifu. Anaona pale anasema usifanye haya mambo mengine yote. Wakati mwingine wengine wanakunywa vitu ili wapate nguvu, wengine wanafanya 1 2 3 wapate nguvu, lakini Paulo hapa anawaambia achaneni nayo yote, lakini mjazwe na Roho Mtakatifu ili msikizemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu. Siri ya mafanikio, msikilizaji, ufunguo wa mafanikio yako, na unapoanza mambo usishindwe, ni Roho Mtakatifu wake Mwenyezi Mungu, maana yeye ndiye atuwezeshaye. Maana nyakati nyingi tunapojaribu, najua kuna mtu ananisikiliza, umejaribu katika hiyo biashara yako kwa uweza wako, umejaribu kwa nguvu zako, lakini mambo hayaonekani kwenda jinsi wewe mwenyewe ungependa yaende. Wacha kung'ang'ana, wacha kujaribu kwa nguvu zako, wacha kujaribu kwa uweza wako, lakini cha muhimu zaidi ni umruhusu Roho wa Mungu aweze kuchukua usukani. Maana anapochukua usukani atakuelekeza ni yepi utakayoyafanya, atakuelekeza ni jinsi gani utaweza kuuza bidhaa zako, ni jinsi gani utaweza kutekeleza hiyo kazi umeachiwa katika ofisi, ni jinsi gani utaweza kuongoza hiyo kampuni. Ni kupitia tu kwa Roho Mtakatifu, maana ni kupitia Roho Mtakatifu pale tunapata hekima, ni kupitia Roho Mtakatifu, na maana yeye ndiyo nguvu zetu, yeye ndiyo mwezeshaji wetu, yeye ndio anatuwezesha katika mambo yote. Na kama umeweza kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume, utaangalia pale msikilizaji, mitume walikuwa wanaendeleza huduma yake Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu na kwa neno lake Mwenyezi Mungu na pia kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Na ndio sababu walikuwa na matokeo ya kushangaza, walikuwa na matokeo ya kiungu, walikuwa na matokeo na ambayo hayakuwa ya kawaida. Na leo hii, msikilizaji, wengi wetu tumejaribu kwa nguvu zetu kuinua taaluma zetu, tumejaribu kwa nguvu zetu kuinua hilo kanisa, tumejaribu kwa nguvu zetu kuinua hiyo huduma, tumejaribu kwa nguvu zetu kulea hiyo boma, tumejaribu kwa nguvu zetu kusomesha watoto, tumejaribu kwa nguvu zetu kufanya mambo vile sisi tunataka. Lakini leo hii wacha kufanya kwa nguvu zako, mruhusu Roho wa Mungu, na ambapo ule utu, maana unapotegemea akili zako zitafika mwisho, lakini unapomruhusu Roho wa Mungu atakuwezesha na hata kupata mambo yasiyo ya kawaida, mambo na ambayo wengi watasimama na waseme kweli huyu ni Mungu. Roho wa Mungu ndiye atuwezeshaye, maana kupitia nguvu zake anatuwezesha kufanya mambo yote. Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 5 yasema, si kwamba twatosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu, na huu utoshelevu ni nguvu za Roho Mtakatifu.